Rais wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan amesema amechukua angalizo lililotolewa na Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi CDF Jenerali Jacob John Mkunda la kufanya mchakato wa kuchambua wakimbizi na kuona jinsi ya kuwarudisha kwao, ambapo amesema anakwenda kulifanyia kazi. Rais Samia ameyasema hayo wakati akiongea leo Januari 22, 2024 kwenye mkutano wa saba wa CDF na makamanda jijini Dar es Salaam. Na utakumbuka mapema leo CDF Mkunda aliomba serikali ifanye uhakiki ili kuwaondoa nchini wakimbizi waliofutiwa hadhi, wahamiaji haramu na waomba hifadhi wasiokuwa na sifa za kupewa hadhi ya ukimbizi kutokana na watu hao kuwa tishio la kiusalama, kwani taarifa zilizopo ni kwamba wapo wakimbizi na waomba hifadhi ambao wameajiriwa serikalini na wengine wamepewa teuzi serikalini katika nafasi zenye maamuzi. Mimi ni Bakari Chijumba.
Hali imebadilika sana, na kwa maana hiyo nasi tunapaswa tujibadilishe. Tubadilishe mbinu na mikakati yetu. Tubadilishe yale ambayo tulikuwa tunayafanyia kazi huko nyuma. Kwa hiyo sasa tunatakiwa kuyaangalia tena na ikibidi tubadilike. Amesema CDF hapa kwamba sasa kuna ugaidi, uharamia na biashara haramu ya madawa ya kulevya inafanyika ndani ya nchi, lakini pia linalotisha zaidi kama alivyosema kwamba recruitment ya vijana wanaotumika kwenye vikundi vya ugaidi, Tanzania inachangia vijana hao kule. Vijana wetu wanatoroka, wanaingia, wanachukuliwa huko na wanaingia kwenye vikundi vya kigaidi. Kwa hiyo hayo yakitokea, ina maana vikundi vile huwezi kusema tu ni vya Mozambique, ni vya DRC, ni vikundi vya Watanzania as long as Watanzania wako mle ndani. Hatuwezi kujua lini wanaweza kurudi wakafanyia huku ndani kwetu. Kwa hiyo lazima tubadilike kuwajua, kuvichambua na kuona matishio yanayotukabili pale baadaye. Sasa kwenye hili CDF, mimi kama mkuu wa nchi nimechukua lile angalizo ulilotupa la kufanya mchakato wa kuchambua wakimbizi hasa kutoka Burundi na DRC na kwengineko na kuona jinsi ya kuwarudisha. Tumefanya kazi hii kwa kiasi kikubwa kwa kushirikiana na lile shirika linaloshughulika na wakimbizi duniani, lakini ukweli ni kwamba lile shirika nalo sasa limeishiwa nguvu. Limeishiwa nguvu, na kwa hiyo ule moto wa kurudisha wakimbizi kama walivyokuwa wakifanya umepungua. Kwa maana hiyo tutaendelea na mazungumzo ya kisiasa baina yetu na nchi jirani ili tuweze kuona njia bora za kurudisha wakimbizi wale. Na kama ulivyosema, wengine sio wakimbizi, wanaishi kama raia na wanajiona kama ni Watanzania. Kwa hiyo hili kama angalizo tumelichukua na tunakwenda kulifanyia kazi. Wito wangu ni kujiimarisha kiteknolojia. Najua kuna gharama, lakini kama serikali tutaona nini cha kufanya.